Makali ya janga la korona ni dhahiri katika sekta ya elimu nchini. Ufunguzi wa shule uliosababisha baadhi ya wanafunzi kurejelea masomo huku wenzao wakisubiri kurejea shuleni mwezi Januari, ukishuhudia maambukizi kwa wanafunzi na walimu. Katika kipindi cha miezi mitano iliyopita, walimu 36 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Minet Insurance inayotoa bima ya afya kwa walimu inasema idadi kubwa ya walimu walioambukizwa walifariki mwezi Novemba. Katika mwezi huu wa Novemba pekee, walimu 19 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. 11 waliaga dunia mwezi Oktoba, watatu Septemba na mmoja kila mwezi kati ya Juni na Agosti. Ripoti hiyo sasa ikidhihirisha kwamba tangu mkurugenzi wa TSC Daktari Nancy Macharia kutangaza kwamba tume hiyo imewakubalia walimu wote kupokea matibabu na vipimo wakitumia bima yao, tayari walimu 145 wamefika katika hospitali tofauti nchini kutafuta matibabu ya COVID-19.
The whole government, national plus.
Hatua hiyo inajiri huku taifa likishuhudia maambukizi mengine mapya, watu 727 kati ya sampuli 9413 zilizopimwa wakiambukizwa virusi vya korona katika saa 24. Idadi ya vifo ikizidi kuongezeka ambapo watu 17 wamefariki leo na kufikisha idadi ya walioaga nchini kwa 1409.
It is now clear that our numbers have been rising at an alarming rate. And just to jog your memory, with the rising cases, our positivity rate has been fluctuating between 14% and 20% in the last 1 month. And as you may all be aware, according to the World Health Organization, for a country to be declared free of the virus and for normal business to resume, you must have, amongst other measures, a positivity rate of 5% or below for a continuous 14 days.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.